Wahenga walinena, mgagaa na upwa hali wali mkavu. Ndivyo unavyoweza kusema kwa kijana aitwaye Elias Msomba mwenye umri wa miaka 12 anayeishi katika kijiji cha Ngajengwa kilichopo eneo la Mbingu, wilaya ya Kilombero, mkoani Morogoro. Elias anayesoma darasa la 4, mtoto mwenye maono na ndoto lukuki zilizojaa matumaini yenye heri kwa kesho yake, zimekuwa zikififia kutokana na hali ngumu ya kimaisha inayomkabili kila itwapo leo.
Niliacha shule darasa la tatu. Nyumbani kwetu kulikuwa kuna mazingira magumu sana. Mamangu mimi ni mgonjwa, hawezi kutembea, natakiwa nimpikie mimi na watu wa kunisomesha.
Elias anayeishi na mzazi mmoja ambaye ni mama yake mzazi tangu baba yake kufariki Elias akiwa mdogo sana. Wamekuwa wakikabiliana na hali ngumu ya kimaisha, hali inayosababisha Elias aachane na shule ili amtunze mama yake ambaye ni mgonjwa kwa muda mrefu. Hali hii ilimlazimu Elias kutafuta vibarua vidogo vidogo ili kujikimu pamoja na mama yake, kiasi cha kushindwa kufika shule licha ya kuwa Elias anaipenda shule. Hata hivyo, kwake imekuwa mtihani mgumu.
Hawezi kutembea, natakiwa nimpikie mimi na watu wa kunisomesha.
Taasisi iitwayo Child Care Organization (CCO) iliyopo Ngajengwa Mbingu, inayojihusisha na kutoa malezi kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu kupitia elimu. Mara baada ya kupata taarifa kutoka kwa wasamaria wema, imemtafuta na kumpatia baadhi ya misaada ikiwemo vifaa mbalimbali vya masomo pamoja na kuwasiliana na uongozi wa shule ili kumsaidia Elias kurudi shule.
Wakatokea watu, shirika la msaada, wakanisaidia niende shule. Nitakiwa mwaka huu nifanye mtihani wa taifa, ila haikuwezekana.
Hata hivyo, bado Elias anakabiliwa na changamoto ya kujikimu kila siku, yeye na mama yake, kwani yeye ndiye anaendesha maisha ya pale nyumbani.
Tunashinda kwenda shule, tunashinda kufanya mambo mengine. Kisa tuna hali ngumu. Naombeni msaidie nitimize ndoto zangu. Na imani Mungu atanisaidia.
Elias ameomba msaada kutoka kwa jamii ili aweze kutimiza ndoto yake ya kupata elimu na kumsaidia mama yake.